Andingo.
Yes, sir.
Ndani ya Migori County. Nasikia Migori ndio the real Luo ile inakuwaga tu na noma kila siku.
Hapo sasa. Ni hiyo tu.
Eh?
Kuna kichwa tu fulani huwezi
Kuna tu kichwa ya Migori yenye tena haiko Homa Bay, haiko tena Siaya, Kisumu pia.
ndio unaona hata nywele yangu. Yeah.
Si huko ndio kiatu ilirushwa, huko ndio yani Migori kuna kuwaga tu na drama fulani tu.
Ni huko huko ndo wale majamaa walikimbia hadi chini ya podium. Unakumbuka?
Yeah.
Ni huko. Na kuna mengine sitaki kuyaongelea sababu
Ni Migori. Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu ni home.
sijui.
Kwa nini?
Sijui.
Kwa nini mnatumia extra kushinda hawa Homa Bay, Kisumu, Siaya?
I think tumeshinda away from civilization for a long time. So tukiingia tunaingia na kichwa ngumu fulani. Alafu ya majirani wetu ni Wakisii. So tukiongeza hapo kuna shida.
Jaluo na Kisii.
Tukiongeza huku na huku lazima kichwa yetu iko ngumu.
Patia tu kwa wale ambao hawajajua Coster Ojwang ni nani na nasikiliza Radio 47 hapa ndipo right now.
Oh Lord.
Tupe tu kitu, tupe tufe. Tupe tahera.
If you nataka pounds Wabiro.
Ama Wabiro, tupe Wabiro. Tupe Wabiro.
Satire's the attire we wearing as we retire to the southern hemisphere. Jomilambo, mount your horses and get ready. Find the armor, piagli gangla wachomo lweny. And now we hear, ready or not, you gonna hear us. Nango, wabiro gitonge gokumba wadung remo. Asikia hapo. Nawe shika bango, mimi nina mpango ya kufanya mambo tukisonga. We singing songs of freedom to the walls of Jericho. Wo, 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 wo. Wabiro wewe, hey, wabiro maino, hey, do wadonjo kawuono. Wabiro gi maino, wano wabiro, hey, wabiro gi maino, hey, do wadonjo tinende.
Wewe. Wabiro. Hey.
Wabiro gi maino ya mwisho, wabiro wololorere, wabiro gi maino, ero wadonjo kawuono.
Wabiro. Hey, Wabiro.
Wabiro gi maino, wano wabiro lelele, wabiro gi maino, edo wadonjo tinende.
No. Hey.
Wabiro gi maino. Hebu sema jigiba, jigiba, jigiba.
Jigiba, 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 jigiba. Jigiba. Ulikosa hiyo sauti. Jigiba, jigiba.
Hapo ni hapo, ni hiyo sauti ya chini.
Oh.
Jigiba, jigiba, jigiba.
Jigiba, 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 jigiba.
Bas, sasa hapo unaita juogi.
Jigiba.
Juogi.
Jogi. Jigiba, jigiba, jigiba.
Unazi summon
Jogi inamaanisha nini?
juogi. Lakini bana, ni nini bana?
Sauti ya chini.
Ni sauti ya chini hiyo.
Odisa.
Juogi. Ni kama kuchant.
Yeah.
Juogi.
Ndio juogi.
Juogi. Juogi. Jigiba, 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 juogi.
Hapana, hiyo jogi, hiyo jogi hiyo. Hiyo jogi hiyo.
Juogi.
Mbona unacheka like communication?
Hiyo ni ya kucheza chini.
Asante, asante.
Hey!
Leo kucheza chini.
Costa.
Unajua tu vile umeanza tu kuimba tu nikamcheki alafu nikaimagine. Hivi ukiwa unatunga Coster, ukiamua kwamba leo unaandika mziki, unapendaga kuwa katika state gani? Na unapendaga kuwa katika pahali gani?
So
Yani ukiamua kwamba today I want to compose, niko na idea.
leo ni kidogo. So mostly unajua ukishafanya kitu for a while you start understanding your own patterns and the patterns that work for you.
Ndio.
So mi nikikaa chini niandike wimbo naandikaga upuzi tu.
Okay.
So I hardly sit down and say today I want to write a song.
Ndio.
However, mi husikiza melodies and then nazitap nazirecord kwa simu. So hata leo kwa Uber nimerecord kitu kwa simu. As in you hear, sometimes you can hear a song but the song is going left, wewe unasikia melody inakuja huku.
Okay. Okay.
It's still within the same chord progression. So nikisikiza vitu kama hizo nazirecord because I
Okay.
Kwa simu.
nilijiconvince they come for a reason.
Okay.
And then I record na words.
Okay.
Okay.
Alafu my band has my producer, my guitarist, my sax player, my percussionist. So I'll just call them. So leo 4 p.m. tuko na recording session.
Okay.
So I'll call them and be, hey, niko na vitu fulani hapa nimerecord record and I've sort of written drafts about them. Draft lines kama nne tu. Kujeni tuziflesh out.
Okay.
So they'll come, very good musicians.
Okay.
Very good. They'll come, the sound, they know the sound, we play the same sound for 5 years. They'll come, we'll flesh it out and make a song about it. However, I take a lot of pride in writing conscious music.
Okay.
And I also try to make music that feels like Africa, especially East Africa.
Okay.
So nataka nuances zenye ziko na bounce, zenye like small small nuances za East Africa, alafu bounce ikae kienyeji. Yes.
Because most Artist wengi utawasikia kwamba nimeenda writing camp.
Africa.
Anatoka katika ile comfort zone yake kwa nyumba yake, ana travel maybe ni kutoka Mombasa, ana travel anakwenda Nanyuki, mwingine ana travel maybe hata anatoka out of the country, mwingine ana travel anakwenda Mombasa, anajifungia pahali for like 2 weeks, anatunga tu akiandika na kadhalika. Kwa hivyo huyo si Coster. Au na stories za nini, writing camps?
Sijaifanya camp. However, tumefanya na Kodong Klan. So nikiwa na Kodong, Kodong Klan allows me to be playful. Mi kuwa a little too serious nikiwa peke yangu. So Kodong Klan allows me to be playful. Then I get to appreciate a lot more hizo writing camps because then kuna the boys umetoka, the vibe is right, the food is right, kuna mtu anawapikia, kuna recording stations kama nne, producer pale, producer hapa, producer hapa. Ukisikiza hizi vitu zote, it zones you in kwa head mental space ya kuwrite songs. So hizi mi hufanya na Kodong Klan.
Na kuna issue nyingine hapa na nataka nikuulize leo because I have a lot of Luo friends and I've heard this thing and you're going to answer me this question because wengi wameniambia hiyo story.
Ask me. All right.
Kuna kuwaga na ni nini una tune.
Oh, No, nimeona reflection ya hii kitu hapa.
So kuna hii story Mwashumbe wanasemaga in Luo Nyanza, there are a lot of big artists since wakati wakina Musa Juma. Okay, and all of them, we celebrate them. They're big artists, wamepiga vizuri sana mziki. So ni kama ni nini inashukia, wanasema sasa imemshukia Coster. Ni kama nini, The spirits are with Coster now.
Usimalize kueleza.
Coster ni kama ndio what is that? There's no, I don't know whether that is the correct word, but I don't know what that is, but they say now ni kama imekuja kwa Sasa imekuja kwa Coster.
Coster.
Sasa ilikuwa kwa, kuna wakati ilikuwa kwa Prince Indah. All these are great artists and stuff, but is it true that there's
Honestly, I don't know because I never looked at music like that. Mi nilianza mziki kujibamba. Sikuwa na, I'm a visual artist. I already had a life. I still have a life there. So I do exhibitions, I write, I make art around African stories. Nafanya installations, nafanya nini nini. Hata hizi shows naendaga ng'ambo, so nafanya music hii side. And then probably kesho I'm opening an art exhibition. So like the one in January, I had a show at the Africa Center in London. Then I had a show ya mziki at the Old Blue Last. Away from that, nikiingia kwa mziki, I didn't see Coster on a big stage. I had stories I wanted to talk about and I had melodies I wanted to sing in. It so happened that a lot of things aligned. So the timing was right for those kind of stories. The timing was right for that kind of sound. Nikianza kuziimba, Wajaka hawakuwa wanazielewa hata hawakuwa a lot of my fans were not Luos. When I started making music, tulikuwa tuna Wasapere wenye wanajua mambo ya, "Oh, that's such a cool sound. I don't get it, but I like it." And then fast forward.
My cool kids.
Akakuja tu,
I don't get it, but I love the sound.
Luo sounds nice, man. They've romanticized the language. It's a bit sexy now, innit? So Wajaluo hawakuwa naielewa. And then kuna songs tulifanya which were intentional because I feel like it's difficult to make sounds as a quote unquote African cultural ambassador to make music that is not grounded in a place. So my music needed grounding in Luo culture. So nikairudisha home. Hiyo story nimeisikia.
Umesikia, eh?
However, I have a twist to it which I think people don't look at when they jump onto it hivyo tu na kelele. Unajua mbwembe huenda haraka. Yeah. The thing is, if you meet any artist who is in one with the art, you will feel things. Anytime you come across any hata kama ni ajulikani, but he plays or she plays the guitar, but he's in one hivi with the music, you will feel things. So the same way, the same thing happens to people like Alicia Keys when they're singing and playing. You feel something hata kama si concert kubwa. When you listen to Bob Marley speaking, you feel something.
True.
There's just something.
Nah.
When you listen to Lucky Dube speak, it's so different from maybe listening to a contemporary reggae musician. So I don't know if that's what's happening with me. Because mziki zangu zingine are questioning things. Some of my songs are political. Some of my songs are about hustle. A few of my songs are love songs. Some of my songs are just cultural comment. Is it commentary? Yeah. So ni like a full spectrum of life. So lazima utafeel vitu because zinakugusa wewe ndani.
All right.
Yeah. So I think watu wanasema ni jugi. I hope Juogi is a good thing.
Ni juogi. Ni juogi.
Sikia, sikia.
Yeah, because utapiga ile kofia yako, ushapiga ile gwanda lako refu pale. Uanze tu, naona tu yani umati nayo inatekwa.
Basi pia Tunaimba lakini. Kuimba tunaimba ama?
Yeah, mnaimba?
Tunaimba. We've given me, honestly, I've given myself to the craft fully. I sing in low tones, I sing in mid tones, I sing in the whoo, which is not how Luo music is structured. Not so many people sing in those dynamics of vocal range. Halafu band niko nayo ni 9 piece. On a stage there's 9 people and they're all playing instruments. You will feel things. There's so much to look at.
That's true.
Kidogo hivi there's a guy waving umbrella on the stage. At the back of the band there's a big screen with visual interpretations of each and every song. So there's so much intentionality in those performances.
You must feel things.
You must feel things. You got to feel things.
Juogi lazima.
Lazima usikie vitu, because that's a lot of creative work and you cannot go for nothing.
It's true.
In the middle of the performance, after 1 hour, we come off stage. There's a story about the people and the place and why this kind of music. So someone will come and do a whole narration with soundtracks under it. Kwani hiyo nani utasikia kitu?
You feel things.
Utasikia, lazima utasikia.
We are trying to communicate to you.
Lazima utasikia.
Lazima usikie.
Hiyo ndio sanaa sasa.
So when they live there, they are well fed. Hawana kitu ya kueleza, wanasema tu juogi.
Yaani sauti hailazimishwi.
Unasema nini wewe bwana?
Sauti hailazimishwi.
Kama haiwezi wachana nayo bro.
Sauti hailazimishwi.
Shemeji Susan, najua unasikiliza, unaipenda sana. Na shemeji yangu moja anaitwa Suzana, mtoto wa Kisumu sasa, Nyakisumu, anaisikiliza, anaipenda sana.
Sasa yeye amechelewa hadi kazi.
Amechelewa hadi kazi. Unampagawisha mbaya.
Upata amepark gari kando ya barabara.
Yaani sauti hailazimishwi inatoka.
Asante.
Kuna hii dhana pia ambayo nimesikia sana ikizungumziwa kukuhusu wewe Coster, ya kwamba Coster target market yake ambayo anataka hapa nchini Kenya
ni wamama.
Ni wamama na watu ambao ametarget sana Coster Ojwang ni people with money. Ushaona ametarget Runda, Kileleshwa na kadhalika. Ushaona hana haja sana na hii soko huku chini. Nimeisikia sana.
Yani in short, twende tu direct to the point.
Endelea.
Kuna tu aina tofauti ya wanamuziki, na mimi napenda kusema wote wako na talent na tari kivyao. Lakini utakuta kwamba Coster ndo ile analeta ile Luo Nyanza creme de la creme ya Luo Nyanza, the ones with the monies. Yani pale Red Room, hapo yani events zimekwenda shule, big events, big nini. Lakini kuna wasanii wengine ambao utakuta wameenda kule local kule.
Obungo, hapo Nyalenda kidogo, ama Kondele.
Huko Costa hayuko. Costa hayuko.
Ushaona yani
Costa hayuko kwa hiyo bar. Ati Kondele Bar and Restaurant. Hata utampata.
Wewe huko hapo, hiyo dhana nimesikia.
Lakini kuna msanii ataimba pale.
Lakini mbona bar imeshikana na restaurant? Unauza nini?
Kondele Bar and Lodging. Hayuko hapo.
Hiyo dhana nimesikia sana.
Ni hawa walikuwa wamewachwa. Sasa mimi nimeona ni sawa wenye walikuwa wameachwa.
Okay.
Hako
For a long time, by the way.
Hako napewa show. Wanasema, yeah, I'd rather listen to the music in my house. Unajua ukienda huko, watu si wangwana. Nasema, wangwana sasa acha niwapee muziki.
Kuna vita kule, kuna kusukumana kwingi na kadhalika.
Kuna jasho. Jasho nyingine si Kwa jasho haina Michaels, haina 9 PM.
Nzuri sana.
Haina mambo hayo nayajua. Haina manukato.
So target market yako ni high end market.
Well, it started off like that. But mimi nataka kila mtu akuje because nobody wants to die poor.
All right. So that was, hiyo ndio ilikuwa target yako.
Kila mtu akuje.
Targeting the high end.
Ilianza hivyo.
Ama ilitokelezea automatically tu.
Ndio.
Nilikuwa nataka ni make music yenye marafiki wangu nilienda nao shule wanaweza sikia.
Okay.
Unajua ukienda na watu shule, hizi shule poa poa, hizi national schools.
Kuna shule gani?
Utaki, nilienda shule fulani huko Nyanza. Inaitwa St Mary's Yala. So you don't want watu ulisoma nao wanashangaa huyu jamaa alikuwa zile miaka yene alikuwa anasikia nini shule.
Mbona kae nikaa amerudi amelipa fees, unaona? And then pia mziki nilikuwa nasikia ilikuwa ni mix of jazz, whatever, R&B, hip hop na ngoma za Kijaluo. So I needed a fusion of all these things. When you do that and you do it successfully, you'll get the affluent.
Okay. Coster was born in a rich family.
No. Hapana.
Eh? Kama babako alikuwa anasikia jazz surely.
Babangu alikuwa mkora.
Growing up. Eh?
Babangu alikuwa tu mkora.
Kama babako alikuwa anasikia jazz.
Mzee alikuwa tu mkora.
Lazima
Kama alikuwa asikii Kanda Bongo Man, anasikia jazz.
Sasa Kanda Bongo Man hiyo time was the jazz of now. 'Cause huko ocha mzee mgani anasikia Kanda Bongo Man na amezishika na anaenda concerts? Huyu ni mzee mkora. Unanipata?
Okay.
Huko ungeimba tu Benga, Awino Lawi, George Ramogi, ungeimba Ochieng Nelly. Mama yangu alikuwa anapenda hizo lakini.
Ah, okay.
Alikuwa kienyeji.
Okay.
Kienyeji strong.
All right. Unapenda kuimba ngoma za watoto wa kike, Anyango, Nyachuonyo, Asembo?
Anyango actually is my mom.
Oh, Anyango is your mom?
The song is about death.
Oh, okay.
The song is questioning the idea of heaven and the reality of making it there.
Okay.
I believe in it, but then I don't think a lot of people accept that the only way to get there is after dying. So you have to die first. Nilisikia story fulani. Unajua Zazu, Portable wa Nigeria. Amedye nywele.
Yes.
Portable alikuwa na wimbo fulani akasema, "Pastor no one go heaven. Why pastor no one go heaven?" You're saying that pasi alifungua church, akakuwa na congregation kubwa. Afu watu wakapiga harambee, alikuwa anatembea na mguu, watu wakapiga harambee ya kujenga church, akaenda akabuy gari. Yeye akabuy gari yenye iko na bulletproof. Congregation haikuwa inajua ati gari iko na bulletproof. Robbers wakapatana na pasi na gari mpya, akashoot shoot gari. Pasi of course aliponea. Sasa akikam akakuja kutoa testimony vile Mungu alimuokoa, bullets hazingeingia. So church anasema, "Hey, amefanya miujiza, yeah, ameshoot gari lakini hajashika pastor wetu. Hallelujah. Amen." So Portable anasema pasi anajua njia ya kwenda hii heaven, anatangaza ni after kukufa, na yeye mwenyewe hataki kuenda, amepewa chance ya kuenda akakata kona.
Akanunua bulletproof kujiprotect asiende. Stopping himself from going.
So hiyo church, hiyo song, the song Anyango is a song to my mom. Na the song inasema, "Anyango, umetuaibisha. Sasa sahii ndo niko na marafiki, niko na wageni wanaweza come home na huko. Mbona huko sahii ungengoja?" But sasa imefanywa poa na ka love song.
Okay. Na ka love song manake. Nyachuonyo?
Nyachula.
Nyachula. Nyachula.
That's a love song. That's an island girl.
Oh, it's an island girl. Nyachula.
Msichana from Rusinga.
Rusinga Island.
Yes.
Oh, kwa hivyo ni msichana yuko.
Msichana yuko.
Ni nyimbo ambayo uliandikia mtu fulani, Nyachula.
Ila si wa Rusinga.
Okay, ni mtu ambaye unamjua, Nyachula. What is the relationship between you and Nyachula?
Nyachula nampenda kweli.
Oh, ni msichana, ni mtu wako.
Eh.
Oh, that is your sweetheart.
Yes.
Oh, Nyachula.
Nyachula. Lakini she doesn't come from Rusinga.
No.
Where does she come from? Which island?
Island ya roho yangu.
Ya Migori. Coster Podpek.
Ah, I see you. I see you. I see you.
Nyachula.
Yeah.
Nyachula, good morning. Wherever you're listening. I know you're listening to your darling.
Amina. Hii inawashikaga tukipiga hii. Sasa nilijua.
Nyachula inawashikaga sana. Hebu tupe kidogo.
Tupe Nyachula.
Tupe, tufe, tupe, tufe.
Nyapiny mabor okawo thuolo mare mogeno ondikona barua odwa nega. Nyataka wiri mwalo okawo thuolo mare mogeno ondikona nochora leto odwa nega. Ema minya subo kawo chunya bune mato wololo jangoma masikini masikini wa mapenzi. Nyambita mwalo kawo chunya bune kakogwela nyono jangoma masikini masikini wa mapenzi yoyoyo. Jahera wendi biro mosomo mogode koda ore Disemba era biro dala kwa irome na gimuolo. Jahera na wendi biro mosomo mogode koda ore Disemba bonyo biro dala kwa irome na sasa twende. Enyachula osera Omoroga ogwela kiwi jadundo mama bilima.
Hey, Nyachula. Hey, anatoka Mbita. Nimesikia Mbita hapo mahali.
Yes sir.
Nimesikia Mbita mahali
Ila huko sikuwa nitamficha kama bangi nyie watu wa media nyie wakora.
Hamtawahi kumjua, hatutawahi kumjua.
Njia watu vitu poa poa.
Lakini kuna watu pia?
Niko na one son.
One son.
Yes.
Huyo pia umemficha?
Na Nyachula.
Mbaya.
How old?
Ako 7.
7 years.
Eh.
Mtoto wa Nyachula?
No.
Ah. Wewe ni wanya? Huyo ni wa?
Kama bangi.
Nya?
Huyo anafichwa.
Kama bangi.
Africa Forward.
Forward Le Consort.
Unasikia? Unasikia hiyo consort?
Consort.
Ni French kidogo.
Aha.
Itakuwa pale Kasarani Indoor Arena.
Alright.
Kasarani Indoor tarehe 12.
12.
Kuanzia saa ngapi?
Event I think means time sijui nita perform saa ngapi.
All right.
But event ni hiyo siku.
Tarehe 12.
Usiulize time juu hakuna ticket.
Oh.
But event iko.
All right. Hakuna ticket?
Sijaona mahali tunauza ticket. Ni show kubwa, show kubwa sana hivyo uuzi tiko.
All right.
Unaita kina Leki Mwakideu.
All right.
Kina usikuja hapo kupanga line na hujapewa ticket, hujatumiwa.
All right. Okay. All right.
Unajua line up kuna kina nani?
Nipe lineup.
Iko na Coster Ojwang. Alafu kuna BN. Alafu kuna Savara. Nikimalizana na hawa Kenya.
Yes.
Naanza na kukata mti juu kuja chini.
Yes.
Kuna Youssou N'Dour. Unajua Youssou N'Dour?
Youssou N'Dour. Yes.
I can't miss this one.
Youssou N'Dour.
Youssou N'Dour.
I can't miss this one.
Ukimiss juu utamtafuta hadi France. Ukimiss. Alafu kuna Fally Ipupa.
Yesu wangu, Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu.
We.
Wekeni ticket bwana. Wekeni ticket bwana.
Msijaze sana, msijaze sana bwana.
Hold up, hold up.
Hey.
Kuna Yemi Alade.
Yemi.
Ai.
Kuna Chameleone.
Kwani ni kifo?
Ni kifo kweli ninavyosema hivyo.
Kwani ni mazishi?
Same stage.
Hivyo hapo. Same stage, same band.
Bien, Costa, Savara, Youssou N'Dour,
Same audience.
Ai.
Fally Ipupa, Yemi Alade, Nandy.
Kuna Nandy.
Hapana bwana.
Alafu kuna
Kuna tena.
We, hebu tupange bwana.
kuna ile jamaa wa N'Golo N'Golo Kanté N'Golo anaitwa Vegedream.
Vegedream.
Alitoa ile ngoma ya France ya kushinda World Cup. Kuna Abby Chams. Kuna jamaa anaitwa Kader, hii sijui jina sijui kusoma. Inakaa Japanese. And then kuna Nestle. Ni show kubwa sana. Alafu Inaitwa, itakuwa hapo Kasarani, alafu kutakuwa na President wa France Emmanuel Macron atakuwa hapo.
Ni kubwa.
Kuna a lot of African heads of states watakuwa pia.
Yes.
Kuna rais wetu pia atakuwa hapo ndani. Ni a big concert. I don't think I'll ever play kwa stage kubwa kama hii.
That's big stage.
Africa Forward Summit.
Yes, sir. Africa Forward Summit.
Katika Indoor Arena Kasarani.
Kwa hivyo free.
Tarehe 12.
Tiko, hakuna tiko.
Wengi.
Naona watu wanalia hapo comment section, tiko ziko wapi? Tiko ziko wapi? I can't say anything. I'm just like, guys, just come for the music.
Come for the music. And it's not for everyone. It's not open.
Haina tiko. It's no tickets are being sold.
Ni by invitation ama mtu yote unaweza ingia
Utatumiwa ticket, usikuje huko unaingia wapi? Huwezi ingia tu hivyo hivyo.
Unasikia rais wa France atakuwa huko.
Unakuja kulipua watu huko.
Marais watakuwa huko.
Ati niaje tuendeni. Ah, hisi niaje tuendeni.
Ai, wapi?
Hey, itakuwa kubwa.
Excuse me sir, do you have a ticket? Unaona? Sasa hebu jibu na niaje tuendeni.
Hawezi. Kwani zinauzwa wapi?
Haziuzwi.
So that's my next big concert.
All right.
I think it's going to be the biggest one I've ever played, other than the other our concerts hapa in Nairobi.
All right. Wow, I wish you all the best, Coster Ojwang. Thank you so much kwa kuja hapa ndani ya Bonge la Radio.
Thanks, man.
Radio 47 hapa ndipo. All right, kuna kitu unataka kusema pale kidogo?
Asante, asante sana.
Ni kama imelost, ni kama imelost, ni kama imelost. Wacha kidogo tupatie, kuna kitu nataka kusema pale kidogo, mpatie aweze kutuambia.
So usikuja hapo ati oh. Alafu pia, so if the thing is, the good thing is now that ukikosa kukuja, because I know a lot of people would wanna come. Niliona pia itakuwa broadcasted live. Niliona YouTube, kutakuwa na ya YouTube.
All right.
And then kutakuwa na ya Trace Africa.
All right.
Hapo kwa hiyo Nini ya Trace Africa watakuwa na watatoa link ya kuibroadcast live. You can go there and experience the whole thing live.
All right.
So mq tu hapo online, mq unaona vile kina Bruno Mars akitangaza show inauza kabla show ianze. Mq hapo.
Online hapo.
Hapo kufinya hiyo link.
Asante, Coster Ojwang.
Thank you, Coster. Asante. Thank you for your time and all the best, my brother.